I've been playing in the rain at Jabulani.
Kati ya Septemba 15 hadi 24 ya 2021, MwAnA kWetu alikuwa mkoani Katavi katika shughuli za kiserikali, ambapo aliyekuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, Bi Pauline Gekul alikuwa ziarani mkoani humo. Eneo mojawapo ambalo Bi Gekul alitembelea ilikuwa ni Nsimbo. Hilo anakumbuka, ambapo kiongozi huyu alipokelewa na watu wengi na mbunge wa jimbo hilo alikuwa ni mama mmoja makini. Kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, walioambatana na naibu waziri Gekul alikuwepo Bi Adija Kisubi ambaye ni afisa utamaduni mwandamizi, Nyambi huyu ni afisa michezo mkuu, na dada mmoja kutoka idara ya habari maelezo ambaye alikuwa ni afisa habari, lakini pia MwAnA kWetu naye alikuwepo katika ziara hiyo, yeye alikuwa ni afisa habari mkuu. Naibu waziri alikuwa na gari yake na ndani yake alikuwamo msaidizi mmoja na dereva, huku gari la pili walikuwapo hawa maafisa na dereva wao alikuwa ni sajenti mmoja wa Jeshi la Wananchi Tanzania na mzaliwa wa mkoani Iringa. Miongoni mwa kazi zilizofanywa na MwAnA kWetu ni kuripoti ziara ya naibu waziri kwa vyombo vya habari, lakini pia usiku MwAnA kWetu aliyatayarisha makala maalum ya ngoma ya Mbungi. Mbungi ni miongoni mwa ngoma inayochezwa na makabila ya Wazaramo, Wandengereko, Wangindo na Wamatumbi, yakiwa ni makabila ya ndugu katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki kando ya bahari ya Hindi. Kwa kuwa Wazaramo, Wandengereko, Wamatumbi na Wangindo wanaoleana, ni jambo la kawaida sana ngoma hii kutumiwa na makabila hayo yaliyomo katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara na hata Morogoro. Jina lake kamili inaitwa Nthimini, lakini kwa wepesi inaitwa ngoma ya Mbungi, na hupigwa na kuchezwa kwa siku nne: Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuamkia Jumatatu. Hapa ndipo wanafamilia na wanambungi wanainua jamvi.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Ngoma hii inahusisha ngoma kubwa kadhaa na sahani maalum ya shaba ambayo inapigwa ikitoa mlio maalum huku ikichanganywa na nyimbo kadhaa za kuyapunga mashetani. Ngoma hii ina sehemu kubwa mbili. Kabla ya ngoma kuanza, ambapo wale wanaohitaji kupungwa mashetani wanatoa taarifa kwa wahusika juu ya huyo ndugu yao anayetakiwa kupungwa mashetani. Mwaliko utafika kwa wahusika, alafu wanakikundi wanajulishwa kwa mdomo nyumba kwa nyumba, alafu lazima mizimu ikaombwe juu ya kazi hiyo inayokwenda kufanywa na wanambungi. Mizimu au kinyamkera akishatoa kibali, basi zoezi la kwenda kufanya kazi hiyo inaanza, lakini inawezekana wakagundua kuwa kuna shida, ndipo kafara zinatolewa. Natambua kuwa Wamatumbi, Wazaramo, Wangindo na Wandengereko ni wafugaji wa kuku, bata, wanyama wadogo wadogo kama sungura tu kwa asili. Hapa utaambiwa na fundi kalete kuku mweupe Kuku mweusi na kadhalika. Hawa kwa asili si wafugaji wa ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine, na ndiyo maana kafara zao zinaendana na hali ya jamii zao. Japokuwa kwa sasa hali imebadilika baada ya ujio wa wafugaji, wapo wanaofuga wanyama wakubwa, lakini MwAnA kWeTu anatarajia kwenda huko, maana kuna mtu anataka kumfungisha safari hii ili akatambue aina ya kafara za makabila haya ya pwani ya Tanzania. Msikilizaji wangu, mpaka leo hii MwAnA kWeTu safari hiyo hajakwenda bado. Wamatumbi wanayo ngoma yao nyingine ambayo hawatumii kifaa cha ngoma yoyote ile, bali mlio wa vishindo na miguu, njuga na makofi, inaitwa lingwichu.
Machembe mwakinda ndulenge wenkakatu ya moko tulumbe dua kwa Mungu tunubi mwene nyago atame salama ukapano akaime ndumbo akapape mwana nalume. Mwatembe mwakinda ndulenge
Hapa ni vishindo vya miguu, njuga na makofi tu, na inachezwa popote pale anapopatikana mwanzishaji. Kuna swali MwAnA kWeTu alijiuliza, kwa nini Wamatumbi kwenye sherehe za kawaida wanatumia ngoma yao ya lingwichu inayotumia makofi, miguu na njuga, wakati katika kupunga mashetani wanatumia ngoma ya mbungi inayotumia ngoma kubwa kubwa na sahani ya shaba? Haya ni maswali ambayo Wamatumbi na makabila mengine wanapaswa kuyajibu.
Ukapano akaime ndumbo akapape mwana nalume. Mwatembe mwakinda ndulenge kakatuye moko lino tuombe dua kwa Mungu tunubi mwene nyago atame salama ukapano akaime ndumbo akapape mwana nalume.
Rashidi Ngenje, Rajabu Ngenje wanalia kilio chao miaka 10. Rashidi Ngenje, Rajabu Ngenje wanalia kilio chao miaka 10. Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu tu anakumbuka alipokuwa anasoma shule ya msingi Mtoni Kijiti, alipokuwa anawatania hao ndugu wawili Rashidi Ngenje na Rajabu Ngenje ambao walikuwa ni Wamatumbi.
Tulumbe dua kwa Mungu tunubi mwene nyago tame salama bukapano wakaime ndumbo akapape mwana nalume.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, makala haya yametayarishwa na MwAnA kWeTu akiwa katika ziara ya naibu waziri wa habari wakati huo Bi Pauline Gekul, Septemba 20, 21. MwAnA kWeTu kwa mara ya kwanza aliiona ngoma ya mbungi huko Kimanzichana Gongoni, ambako alikuwa akiishi na wazazi wake mwanzoni mwa miaka ya 80. Ngoma hii inalingana na ngoma ya Tokomile ambapo nayo ni ngoma ya vituko, huku ukipigwa ngomani hakuna kukimbilia polisi, mambo yanaishia huko huko ngomani. Kunakuwa na ngoma kadhaa ndogo na kuna ngoma kubwa, na ipo aina ya sahani inayopigwa na kwa kutumia vifaa maalum ambapo inatoa sauti tamu. Haya yanathibitishwa na Bi Mariam Suleiman binti Kemile ambaye ni Mzaramo wa Mkenge huko Mkuranga, Pwani nchini Tanzania. Ngoma hii ni ya watu wazima tu na mara chache chache huchezwa hadharani. MwAnA kWeTu anakumbuka enzi za mbunge wa Kisarawe marehemu Profesa Kigoma Ali Malima. Profesa Malima katika ziara zake jimboni alikaribishwa na ngoma ya Mdiko, Kinda, Singenge, huku ngoma ya mbungi haikuwahi kupewa nafasi hii. Hii siyo ngoma ya hadhara, hii ni ngoma ya mafichoni. Wakati wa maandalizi ya mbungi, kabla ya ngoma hii kuanza, huwa anatumwa mjumbe maalum kwenda kuwajulisha juu ya ngoma yao, yani mbungi, kualika katika shughuli fulani kama ilivyodokeza awali. Mwaliko huo ambao hutumwa kwa kiongozi wa ngoma na mara nyingi huwa ni mtu mzima. Kiongozi wa ngoma naye huwajulisha wenzake juu ya mwaliko huo, na mara zote ujumbe hufikishwa kwa kila mwanangoma, nyumba kwa nyumba, mdomo kwa mdomo, kama nilivyokueleza pale awali. Safari ya kwenda kwa fundi huwadia, jukumu la kuangalia hali ya mwaliko ilivyo na itakuwaje siku ya tukio. Hii ni ramli, kuangalia siku ya tukio ngoma itakuwaje. Sio mnakwenda katika ngoma, mtu anafariki ngomani, hapa inapigwa ramli. Fundi huyo ambaye ni mganga kienyeji huwa na masharti kadhaa ambayo anatakiwa kufuata Wakiwa katika tukio hilo, inawezekana fundi akiona kuwa ngoma hiyo itakuwa na balaa au nuksi, basi kiongozi wa kikundi hicho au wanakikundi wote watatakiwa kuleta kuku wa rangi anayoitaka mganga na kuyaweka mambo sawa na kuondoa mikosi inayoonekana kwa fundi. Masharti yatatolewa ikiwamo wakiwa katika tamasha hilo kutoshirikiana tendo la ndoa kwa wanakikundi hicho na mtu yoyote hadi ngoma itakapokamilika, au wale ambao wataonekana kuwa na nuksi kuto kushiriki ngoma hiyo, au baadhi ya wanakikundi kukatazwa kunywa pombe na baadhi ya vyakula. Haya yanathibitishwa na Saidi Hamisi bin Magombeka ambaye baba yake alikuwa miongoni mwa wachezaji wa ngoma hii kutoka huko Mbagala Kizuiani. Hapa ndipo safari inafungwa kuelekea katika onyesho la ngoma ya Mbungi, na mara nyingi ngoma hii huanza Alhamisi, inachezwa Ijumaa, inachezwa Jumamosi na Jumapili ndio hitimisho kama nilivyodokeza awali pia, huku masharti ya fundi yakiheshimika mno. Msikilizaji wangu, kumbuka makala haya tayarishwa huko Nsimbo, Katavi, katika ziara ya Bi Pauline Gekul ambaye wakati huo alikuwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyokujulisha awali, ngoma ya Mbungi inaheshimu mno masharti ya mizimu na maelekezo ya fundi. Kinyume chake, yule anayekiuka kwanza atafukuzwa kundini, anaweza kufikwa na mikosi kadhaa ikiwamo hata misiba. Alhamisi itapita salama, Ijumaa salama, Jumamosi salama salmini, na Jumapili jioni ndiko wakati wa manjonja. Manjonja maana yake ni wakati wa kutoa burudani uwanjani wazi wazi, ambapo vituko kadhaa vinafanyika hadharani. Vifaa vyenye taswira ya sehemu za siri za binadamu vinaonyeshwa huku watu wakicheza na watazamaji wakizunguka eneo hilo, hasa chini ya mti mkubwa kama vile mbuyu au mwembe kwa mtindo wa duara. Kuna wakati mwanamanjonja anatembea hadharani akiwa mtupu wa mnyama kabisa. Hapo ndipo ndio ile ya kumwaga radhi kunafanyika. Msikilizaji wangu, hii ni ngoma ya matambiko na ni ngoma ya kupunga mashetani. Manjonja huwa ni vituko tu, yani kuwachekesha watazamaji tu, havina uhusiano wote na kupunga mashetani. Hapa ni kuhitimisha shughuli, maana aliyepungwa mashetani yamemtoka. Jamii inasherekea hadharani. Siku hizi ngoma hii inakuwa adimu kutokana na sheria za sasa za nchi yetu. Bi Mariam Suleiman binti Kilemile anasema haya: wakati ukifika miongoni mwa wanakikundi huwa ndio anachaguliwa kuwa mwana manjonja, yani kwenda kumwaga radhi. Katika tukio hilo la manjonja, wanakikundi hicho hujitahidi kumtafuta mtu ambaye hapo kilingeni si nyumbani kwake. Hilo ni sharti kubwa, na hata kule kwa mganga linasisitizwa kwa kina. Yule anayemwaga radhi, kwa kuwa kwake ni mbali, hilo linampa nafasi ya kuweza kumwaga radhi vizuri na kwa amani kubwa. Jina la mwaga radhi, yani mwana manjonja, huwa linatajwa kwa mganga kule kwa siri wanapojiandaa ili kuweza kusaidia ngoma yao kupigika vizuri. Jina la mwana manjonja siku zote halijulikani hadi siku ya Jumapili jioni, huku watazamaji wa ngoma hii wakitambua kuwa siku ya mwisho kutakuwa na manjonja na kuna mtu atamwaga radhi tu. Na wanajamii wakisikia midundo ya ngoma ya Mbungi inalia siku zilizotangulia, wanajua tu siku ya mwisho ni kufurahi, na si siku nyingine, ni siku ya manjonja, na huo ni siku ya Jumapili kuanzia saa 9 mpaka 12. Swali moja ambalo mwanakwetu aliulizwa na walioyasoma makala haya ni je, kwa nini ngoma ya Mbungi inaogopa kulitaja jina la mwanamanjonja mapema? Hilo mwanakwetu alijibu kuwa inasaidia sana kufanikisha ngoma katika hatua zake zote wakiwa salama. Kujulikana kwake mapema, ngoma inaweza kupasuka au kuungua kwa moto wakati wa kuambwa motoni. Miongoni mwa wanangoma anaweza kuumwa na au kugongwa na nyoka na balaa mengine kama ya ugomvi au kufumaniwa wakiwa kazini, maana vinginevyo kazi ya kufunga mashetani itakuwa ngumu kwao kama watakiuka masharti. Jibu hilo lilitolewa na Bin Magombeka, naye mwanakwetu kuwaeleza wasomaji wake wa makala haya yalipotoka mwaka wa 2021, ambao ni miaka zaidi ya mitatu iliyopita sasa. Kumbuka mwanakwetu yu safarini. Maafisa hao wa Wizara hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walimaliza kazi na kurudi zao Dodoma wakiongozwa na naibu waziri wao mpendwa wao, dada yao wa wakati huo Bi Pauline Gekul. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika mwanakwetu kwanza kabisa amemkumbuka dada yake mpendwa Mheshimiwa Pauline Gekul ambaye sasa ni mbunge wa Babati. Popote alipo Mheshimiwa Pauline Gekul, pokea salamu za mwanakwetu kwa heshima na taadhima. Pia makala haya yana maelezo haya. Jina la Mwanamanjonja huwa linatajwa kwa mganga kule kwa Siri wanapojiandaa ili kuweza kusaidia ngoma yao kufanyika vizuri, na litajulikana siku ya manjonjo tu. Wazaramo, Watumbi, Wagindo na Wandengereko kumtaja MWANAMANJONJA mapema ni kosa kubwa, na usijaribu kuthubutu hilo, kwani hilo la kumtaja mapema linaweza kusababisha yeye aliyetajwa maneno MWANAMANJONJA na kundi zima la ngoma ya mbungi kurogwa na mahasidi wa sherehe hiyo, hata kutupiwa jini na kuchukuliwa na chunusi na pengine kusababisha misiba na hata kushindwa kuifanya vizuri kazi ya kupunga mashetani. Haya ni mambo ya wazee wetu. MWANAMANJONJA atajwi mapema, hilo MWANAKWETU analitoa mapema kama kukumbusha tu. Unapotaka ngoma yako inoge ifane, MWANAMANJONJA asitajwe mapema. Hili ni shabaha ya mwisho ya makala haya. MWANAKWETU upo, kumbuka tu MWANAMANJONJA hatajwi mapema. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.